Yes, karibu, niko hapa kuelezea changamoto inaitwa hepatitis C au homa ya ini C, ambayo hii ni changamoto ambayo inapatikana kwa njia za maambukizi. Nataka nikuelekeze njia za maambukizi za hepatitis C. Njia ya kwanza unaweza kupata maambukizi ya hepatitis C ni kwa njia ya kufanya tendo la ndoa na ukapata yale majimaji mnaposhare tendo la ndoa kati ya mwanamke na mwanaume, unaweza kupata maambukizi. Njia ya pili ni kwenye upande wa kuchoma sindano au kuwekwa kuchoma sindano, tunasema mtu anachangia damu na vitu kama hivyo. Lakini njia ya tatu ni tattoo. Unaweza mtu anayechora tattoo anaweza kupata maambukizi ya hepatitis C. Lakini njia ya nne ni wale watu ambao wana changamoto labda kwenye kukaa kwenye umoja, labda kukaa kwenye mkutano fulani au urafiki uliopitiliza, anamkumbatia alafu wakati wa labda amesweti sana au akapiga chafu yale majimaji akishana mwingine anaweza akapata maambukizi. Kwa hiyo niko hapa kukusaidia kwamba hizi njia za maambukizi unaweza ukazitatua au ukakinga kama unayo mazingira pia. Lakini kama wewe ambao umeshapata changamoto ya hepatitis C, niko hapa kukusaidia kwamba tunaweza kutatua changamoto yako kwa kutatua kwenda kuimarisha seli zako ziwe na nguvu ya kupambana na virusi ndani ya siku 90 ukaweza kuondoa kana hii changamoto na ukapona kabisa. Karibu sana tukusaidie.